Kwa sasa kinachoendelea ni FIFA International Break na timu za taifa tayari zimekwisha kuitwa na wachezaji wamekwenda kutumikia mataifa yao. Lakini kwa Tanzania bado activities za ndani za mpira zinaendelea. Kwa Simba Sports Club Jumamosi na mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kutokea Sudan. Ni mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yatakuwa kwenye dimba la KMC Complex Jumamosi majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki kushuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye uwanja ule. Wa kutueleza kwa ukubwa na upana wenye hadhi ya kimataifa ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, semaji la CAF pamoja na mashine ya kuongea, yote majina yake Ahmed Ally, nazungumza naye hapa kwa kile ambacho anaweza kutueleza. Mimi naitwa Diego, picha nakupa Wilvin Trend. Tusiwasahau ndugu zetu wa karibu Betika ambao wamekuja na mtoko wa kibingwa kupitia shilingi 1000 tu unapata nafasi ya kutandika jamvi lako na mechi zikiwa takriban tatu na odds zikiwa nono kwelikweli, na huenda ukaingia kwenye draw ya kuwa mmoja ya washindi watakaopata tiketi za VIP kwenda kutazama michezo mikubwa ya ligi kuu, Simba na Yanga, Simba Azam, Yanga Azam na michezo mingine ambayo wewe binafsi utatamani kwenda kushuhudia mikubwa. Nikukumbusha hivyo. Karibu sana tuzungumze na mashine ya kuongea na kile ambacho anaweza kutueleza kwa sasa. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Sasa hivi pale kwenye mashine ya kuongea tuna au kwenye jina la Ahmed Ally tunaongeza pale Sheikh. Tuko sawa eh?
Uko sahihi Sheikh Ahmed.
Ali.
Na sio Ahmed, Ahmed.
Ili Ahmed afa Ali.
Ali.
Hiyo inakaa sawa.
Sio Ali, Ali. Ukisema Ali ni kama Ali Salim.
Okay. Au kama Ali Kamwe.
Ali Salim. Huko kwetu hapatumia majina ya watu wetu.
Watu hapa sawa, Ali Salim.
Ali Salim.
Lakini wewe Ali.
Ali.
Sawa. Sheikh Ahmed Ali.
Sheikh Ahmed Ali.
Hilo limekushaeleweka. Si ndio?
Umeelewa umeshindwa?
Nimeelewa. Nimeona nipoteze.
Kwa kweli.
Itanitoa damu.
Twende kwenye ajenda mzee wangu.
Jumamosi mnacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal.
Rabai.
Mmecheza michezo miwili ilikuwa NBC, FIFA break imeingia katikati hapa. Utueleze sababu ya kutafuta mchezo wa kirafiki kama huo dhidi ya timu kubwa miongoni mwa timu zenye ushindani kama Al Hilal ni nini, na mwalimu alipendekeza ama kipi ambacho mlikiona kama management?
Ya kwanza nichukue nafasi hii kuwathibitishia rasmi na kuwatangazia wanasimba rasmi ya kwamba tarehe 31 siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni tutakuwa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudan, almaarufu timu ya Ibenge. Unaweza ukaitambua kwa namna hiyo. Tunacheza mchezo huu wa kirafiki kwa sababu kadha wa kadha. Sababu ya kwanza kabisa, kutoka tarehe 26 ambao tumecheza mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Fountain Gate shule ya sekondari, mchezo wetu mwingine utakuwa ni kati ya tarehe 12 mpaka 14 ya mwezi wa 9. Sasa angalia kutoka tarehe 26 mpaka tarehe 14 ni almost siku 15, no, 26 ukiweka 5, ukiweka 5 unapata 31. 31 kuja mpaka tarehe 12 ni siku 17. Sijui umeelewa eh?
Itakuwa hamna mechi.
Siku 17 tutakaa bila mchezo wowote. Ukweli ni kwamba hizi ni siku nyingi mno wana Simba kukaa bila kuiona Simba yetu. Ni siku nyingi vibaya mno kukaa bila kumwona Debora Fernandes Mavambo. Ni siku nyingi vibaya vibaya kukaa bila kumuona Oke Jefa. Ni siku nyingi sana kukaa bila kumwona Jean Charles Ahoua. Ni siku nyingi tutapata magonjwa ya mawazo kukaa bila kuwaona mastaa wa Simba Sports Club, mtu kama Abdulrazak Hamza. Tutapata magonjwa ya kupoza nafsi kama tutakaa siku zote hizo bila kumuona Shemalon Fondo. Do you get my point?
I get that.
Wanasimba hatuna uvumilivu wa kukaa muda mrefu bila kumwona Yusuf Kagoma. Tutaumwa. Siku 17 ni siku nyingi mno kukaa bila kuwaona wachezaji wetu pendwa. Siku 17 ni nyingi mno wanasimba kutoonana uwanjani. Ni siku nyingi mno.
Yaani mwishie kuonana mitaani tu.
Na wanasimba kuna wimbo wetu mmoja unasemaga afadhali wanasimba tumeonana. Yaani tukikaa muda mrefu huwa tunamisiana. Yaani mwana Simba A ana misi mwana Simba B, ana misi mwana Simba C. Yaani mimi na misi Kisugu, Kisugu ana misi Mzaramo, Mzaramo ana misi Miraji mara moja, Miraji mara moja ana misi Mzee Masatu, Masatu ana misi Pasimilioni, Pasimilioni ana misi Mwakitalima, Mwakitalima ana misi Shabani Mpira Pesa, Shabani Mpira Pesa ana misi Fetete. Yaani ndo tuko hivyo wana Simba. Yaani yale mahaba tulio. Hawa nimekutajia tu mfano kwa sababu ndo majina yaliyokuja kwa haraka haraka, lakini we missed each other wana Simba. Sasa siku 17 kukaa bila wana Simba wenyewe kuonana, hatuwezi kuhimili, hatuna moyo huyo. Kwa kuzingatia hilo sasa tukaamua kuweka mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kwa maana ya tarehe 31. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza ya kijamii, wataalamu wanaita social factors. Lakini ziko sababu za kiufundi zilizotufanya tucheze mchezo huu. Sababu ya kwanza, tunataka kuendeleza endurance ya wachezaji wetu, fitness ya wachezaji wetu. Tayari ilikuwa imeshaanza kupata momentum. Tumecheza mechi ya Tabora, tumecheza Ngao za Jamii, tumecheza mechi na Fountain Gate, tayari timu imeshaanza kupata momentum. Sasa ile momentum ukikaa siku 17 bila mchezo mwingine hapo ukafanya tu mazoezi, ile endurance inashuka, ile fitness level inashuka. Ikishuka, ukija kurejea kwenye mechi ya kimashindano unakuwa uko chini mpaka uje ujipate tayari limeshakukuta jambo baya, kama unaanza upya.
Kama vile unaanza upya.
Hiyo ni sababu ya kwanza ya ku maintain fitness ya wachezaji wetu. Sababu nyingine ni ku maintain ubora na kuendeleza ubora wa wachezaji wetu. Tayari wachezaji wetu wameshaanza kupata ubora, wameshaanza kujipata. Mtu kama Jean Charles Ahoua ameshaanza kujipata, mtu kama Valentino Mashaka Mashaka ameshaanza kujipata, mtu kama Kelvin Kijili Kimondo ameshaanza kujipata. Sasa ukikaa muda mrefu siku 17 bila kuwapa mechi ngumu hawa wachezaji, ubora unashuka. Unapokuja kwenye mechi ya kimashindano ndo wanaanza kujikusanya upya tena, unaweza ukaangukia pua. Lakini sababu ya tatu sababu nyingine ni kuendeleza technical aspect, sababu tayari wachezaji wameshaanza kumwelewa mwalimu anataka kitu gani. Ukikaa muda mrefu bila kucheza mechi, ile technical aspect inashuka. Ikishuka maana yake ukija kukutana na mechi nyingine ya kimashindano hapo, mpaka waanze kumwelewa tena mwalimu, tayari unakuwa umeshapoteza kitu kikubwa. Ndiyo maana sasa baada ya kuangalia fakta zote hizi tukasema wacha tuweke mchezo wa kimataifa wa kirafiki, lakini tusiweke tu mchezo wa kawaida kawaida, tuweke mchezo ambao utatufaidisha wana Simba, kwa maana itaifanya timu yetu ipate vitu vyote ambavyo tunavikusudia. Number 1, tutapata fitness. Number 2, tutapata technical aspect. Lakini namba 3, tuta improve ubora wa wachezaji wetu. Nani anaweza akatupa vitu vyote hivyo kwenye mechi moja? Ni Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Na kumbuka wale ni masuhiba zetu, si mmoja tukawagongea wakakubali. Jana tarehe 26, tarehe 27 jana Al Hilal wamewasili Tanzania, msafara wa watu 34 kama niko sawa.
Wana dogo na wao.
Wana dogo 34 au 35, kitu kama hicho. Wamekuja kwa ajili ya kushiriki mchezo huo. Na nichukue nafasi hii kuwaalika rasmi wana Simba kuja katika mchezo huo. Tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata vibali vya kuruhusu mashabiki kuingia uwanjani, ili mashabiki wa Simba waione Simba yao ya kimataifa inafananaje, inajiandaaje. Umeelewa hapo eh? Simba ya kwenye ligi kuu ya NBC it's absolutely different na Simba inayokwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwa maana Simba asije akakaa nyumbani kwa kusema kwamba nishaiona Simba ikicheza na Fountain, sawa. Ni Simba mbili tofauti.
Sasa tarehe 31 tunakwenda kuiona Simba ya kimataifa. Simba inakwendaje kucheza mechi ya kimataifa tarehe. Kwa hiyo mtu asikae nyumbani, aje aione Simba yake inaendaje kimataifa. Lakini zote kali, zote kali, zote zina ubaya ubwela.
Ipi Simba kali hapo?
Sasa huku kwenye michuano ya kimataifa ni ubaya ubwela plus pumzi ya moto.
Muongezeka
Yeah. Ni ubaya ubwela plus pumzi ya moto. Huku kwenye michuano ya ndani ni ubaya ubwela pekee. Kwa sababu huku ndani tuna ubaya ubwela inaweza ikafanya kazi ndani vizuri tu bila pumzi ya moto.
bila pumzi ya moto.
Lakini kwenye michuano ya kimataifa lazima uweke na pumzi ya moto. Lakini kwa nini Al Hilal? Al Hilal ni aina ya mpinzani ambaye atatupa vitu vyote ambavyo tunavihitaji, lakini ni mpinzani anayefanana na mpinzani wetu Al Ahli Tripoli ya Libya. Kwa hiyo tunacheza na huyu, lakini tunapata ladha halisi ya mpinzani anayekuja mbele yetu. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri sana ambao kwetu Simba utatunufaisha pakubwa sana kwenye maandalizi kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yanazungumzwa kwamba michezo yenu miwili ya kwanza ya ligi sio kipimo sahihi kuiona kwamba Simba imeimarika ama Simba inaanza kurudi kwenye mwendo. Wanasubiri kuwaona kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Mtafanyaje?
Ya, hilo hata sisi hatusubiri kuambiwa wana Simba. Sisi wenyewe tunaelewa kwamba Tabora United, Fountain Gate sio kipimo kuelekea katika michuano ya kimataifa. Lakini na tumeshaweka wazi kwamba hata hivyo, pamoja na kushinda michezo hiyo miwili, bado sisi wenyewe kama Simba hatujafikia standard zetu ambazo tunazikusudia. Kwa hiyo asitokee mtu akajifanya anajua sana kuichambua Simba. Sisi wenyewe Simba tunaijua Simba yetu kwamba bado haijafikia ubora wake, na very soon Simba itafikia ubora wake.
Tayari mshafanya uchambuzi wenyewe.
Yeah, sisi timu yetu hatusubiri mtu kutuchambulia.
Hamtaki kuchambuliwa.
Sisi timu yetu wenyewe tuna uwezo wa kuianalyze na tukajua timu inahitaji. Na ndio maana sisi tulikuwa wa kwanza. Tumemfunga Tabora tukasema tumeshinda, lakini bado timu yetu ina mapungufu mengi. Tumemfunga Fountain tukasema bado timu yetu ina makosa mengi wanafanya. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaweza tukaizungumzia timu yetu kwa marefu na mapana. Na niseme kitu kimoja. Mechi na Al Ahli Tripoli ya kombe la shirikisho ni mechi tofauti kabisa ambayo tutakwenda kucheza siku husika, lakini maandalizi yake ndiyo yanaanza na mechi hii. Kwa maandalizi rasmi yanaanza tarehe 31. Kwa kama uliona Simba huko nyuma, uliona kitu kingine kabisa. Simba yenyewe nyingine bora mpya kali itaanza kuonekana tarehe 31 kuelekea huko mbele.
Watu wanatamani kumuona Ateba akionekana uwanjani. Kuhusu masuala yake ya vibali mpaka sasa amefikiaje, na mchezo wa Jumamosi atakuwepo uwanjani Leonel Ateba?
Lionel Christian Ateba ataongoza mashambulizi ya Simba Sports Club kama mwalimu ataona inafaa, kwa sababu striker namba 1 pale Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, amejumuishwa kwenye timu yake ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo probably washambuliaji waliobaki hapo ni Valentino Mashaka Mashaka, mzee wa kila goli bao, mzee wa kila mechi bao, pamoja na Steven Desse Mukwala ndio ambao wataongoza safu ya ushambuliaji, na vibali vyake vyote vimeshapatikana.
Ateba
Hii maana yake ni kwamba yu tayari kuitumikia Simba Sports Club. Ikimpendeza mwalimu, tarehe 31 Ateba atakuwa hapo kwa ajili ya kuanza kuonesha kazi yake.
peke yake wanasema ndio hawajamuona.
Ni huyo tu. Hawajaona vitu vingi. Nani kamuona Chasambi msimu huu? Nani
Kwa usajili wa ambao wameingia dirisha hili.
kwenye upande wa usajili? Nani kamuona Valente Nouma?
Simba Day kacheza.
Mmetosheka?
Tuwaulize wale wametosheka.
Hamtaki tena?
Wale sasa mimi.
Kwa hiyo mtu pekee ambaye hawajamuona ni Ateba.
Leo Ateba.
Ni kweli hawajamuona Lakini tarehe 31 watamuona. Na hiyo ndio siku ambayo mashabiki wa Simba tutaangalia mpira mdomo wazi kwa dakika 90.
Ateba akiwa anacheza.
Sababu unapigwa na butwa.
Yaani anafanyaje?
Unajua ile dakika 90 imeisha. Ateba.
Amfungi mdomo.
Yani kwa sababu kila muda anakuwa anafanya vitu wonders Ateba. Kwa hiyo kila muda unakuwa unashangaa wewe. Sijui umeelewa eh? Tarehe 31 wewe njoo utanotice hicho kitu. Yaani muda wote watu Ateba.
Kafanyaje?
Ile nayo na ile anaweza. Sijui umeelewa. Kafundishwa wapi? Mbona tumechelewa? Huyu mchezaji wetu anajua. Unamgeukia mwenzio, baba Ateba hatari. Nashangaa wote naoja. Tarehe 31 kaka. Ateba hatari. Ateba. Ateba kwa kweli bana.
KMC pale.
KMC. Jandoni kwetu pale KMC.
Wapi unapeta?
Jandoni.
Jandoni. Sawa. Ukisikia comment kuhusu michuano ya kombe la shirikisho kwamba watu wanazungumza huenda msimu huu msiwe na performance nzuri kutokana na idadi kubwa ya wachezaji wengi wapya kwenye kikosi, na mkiangalia opponent wenu ambao mnakutana naye, picha gani unaipata kichwani Ahmed?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Watu wengi Simba hawaijui. Watu wengi Simba hawaijui hata kidogo. Na ndio maana kila wakiiangalia Simba hawaipi nafasi. Hiyo ni changamoto. Sisi wenyewe wana Simba ndo tunaijua Simba yetu. Tunaijua Simba yetu inaweza ikafanya kitu gani. Sisi hapa wana Simba wenyewe. Yaani sisi ndo tunajua tuna uwezo wa kufanya maajabu gani katika mpira. Kwa sisi wala hatuna mashaka. In fact, lazima tuwe very realistic ya kwamba tuna hiyo bahati mbaya, I don't know ama ni bahati nzuri. Kila mwaka ambao tunaangukia shirikisho tunakutaga timu bora kidogo. Ni tofauti na miaka mingine ambao mnakutana yani unakuta kombe zima la shirikisho wafu wanakuwa wanazikana tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Safari hii kuna vigingi baba eh? Kombe la shirikisho kuna vigingi kweli kweli. Lakini yote kwa yote sisi wala hatuna mashaka hata kidogo. Kwanza kitu nachoweza kukuthibitishia ya kwamba Simba anakwenda group stage ya kombe la shirikisho. Yaani hiyo haihitaji hata discussion.
Hiyo ni odi sure.
Haihitaji hata mjadala, hiyo ni 24 ya 7 hiyo.
Sure hiyo.
Yaani hiyo ni uhakika. Hiyo ni uhakika. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hilo wala halitusumbui. Tunaamini timu yetu itafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho kwa sababu timu hiyo tunayo. Of course tuna wachezaji wengi ambao ndio kwa mara ya kwanza wanakwenda kushiriki michuano hiyo. Kwa mfano mtu kama Jean Charles Ahoua nafikiri ndo mara yake ya kwanza. Mtu kama Valentino Mashaka Mashaka mara yake ya kwanza. Steven Desse Mukwala mara yake ya kwanza. Kwa hiyo wachezaji wengi ndo mara yao ya kwanza wanakuja kushiriki kombe la shirikisho. Lakini that's not an excuse. Ni wachezaji wapya lakini ni wachezaji wa Simba ambao wanapaswa kuact na to be like a real lion kwa sababu wao ni wachezaji wa Simba. Imani yangu inaniambia tutafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Imani yangu kila nikiwatazama wanajeshi wetu, wapiganaji wetu, Simba itatoboa tu michuano ya kombe la shirikisho msimu huu inshallah.
Watu wana hofu msije mkafanya kama ndugu zenu wa Mzizima. Tia hivi.
Kwanza sio ndugu zetu hao.
Yaani si watu dabi ya Mzizima ile. Sasa dabi si watu sehemu moja ndugu.
Hakuna, hatuwezi kuwa kama wao ambao wamekaa kwenye michuano ya kimataifa kwa siku 7.
Wiki.
Yani wameingia Jumamosi, wametoka Jumamosi.
Wiki baba.
Yani wale wamefanya Champions League kama msikiti. Yani unaingilia mlango huu, unatokea mlango huu safari.
Timu iliyokaa muda mfupi mno kwenye michuano ya kombe la kwenye michuano ya kimataifa. Lakini wao tayari limeshawakuta, wana mengi ya kujifunza kwa upande wao. Sisi tuna mengi ya kujiandaa nayo kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli, na maandalizi yake yanaanza immediately tarehe 31 ya mwezi wa 8.
Sawa sawa. Ahmed, mimi nimemaliza.
Namaliza, eh? Fresh.
Nimemaliza. Sheikh nani?
Sheikh Ahmed Ali.
Sheikh Ahmed Ali. Safari nimeruka nayo. Bwana, nimezungumza na Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba, mashine ya kuongea, msemaji la CAF. Kuna mengi ya kuzungumza hapa. Nafikiri tumeweka sawa na utakuwa pia umefurahi na kujifunza na kuelewa kile ambacho Simba wamekusudia kukifanya Jumamosi pale kwenye dimba la KMC Complex dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea Sudan. Ni mwendelezo wa maandalizi kuelekea michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Sina la ziada. Naitwa Diego, picha na kwa Trend. Kwa heri.